Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amepokea ripoti mbili za uchunguzi wa bunge kuhusu madini ya Tanzanite na Almasi. Rais Magufuli amezipokea taarifa hizo kutoka kwa Waziri Mkuu ikiwa ni siku moja tu baada ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumkabidhi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na yeye kuzikabidhi kwa Mheshimiwa Rais. Aidha, Mheshimiwa Rais mara baada ya kupokea taarifa hizo naye hapo hapo alizikabidhi kwa vyombo vya ulinzi na usalama vikiongozwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kwa ajili ya hatua zaidi kwa wale wote waliohusika katika suala hilo.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge nawashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumepewa hili jukumu sisi tulisimamie. Sasa hizi document sifahamu kama kuna kopi nyingine, lakini mimi nilitaka hizi ni wakabidhi vyombo vya ulinzi na usalama hapa hapa, wakalale nao, nimpe wa PCB aliyekaa katikati, njoo nikukabidhi bwana.
Na mtazamaji wa TBC1, ni Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anamkabidhi mkurugenzi wa taasisi ya kupambana na rushwa nchini TAKUKURU ripoti hizo za kamati hizo mbili, ya kamati ya iliyoangazia biashara ya madini ya almasi pamoja na iliyoangazia biashara ya madini ya Tanzanite. TAKUKURU wakiwa kama ndio muhimili mkubwa wa kuangalia kama kuna namna yoyote ile pengine watendaji walihusika katika masuala mazima ya rushwa na kusababisha hasara ambayo imetajwa katika ripoti za kamati zote mbili. Na vyombo vingine vya ulinzi na usalama navyo vimeelezwa kwamba vina wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba vinasimamia na kulinda rasilimali za nchi. Kwa hiyo na kwa kuanzia ndo akaanzia na taasisi ya TAKUKURU ambayo inahusika na kuangazia swala zima la rushwa, wao kwa wa kwanza kukabidhiwa ripoti hizo. Mtazamaji wa TBC1, wakati rais akihutubia taifa amesisitiza swala zima la uzalendo na ambao amesema kwamba uzalendo ni jukumu la Watanzania wote.
Sasa ndugu zangu, nimeamua niwakabidhi ili nisikae nalo mimi hii ripoti.
Tuendelee kumsikiliza.
Mimi nitabaki na summary pamoja na waziri mkuu. Tutaendelea kufuatilia ili hawa wakaanze kufanya kazi. Tusikae tunacheza. Tumecheza mno kwa miaka 50.
Aidha, Rais Magufuli amesema yupo tayari watu wamchukie kwani hakwenda Ikulu kutafuta mchumba bali kufanya kazi za Watanzania.
Ninafuu wakuchukie, uonekane wewe sio mwanasiasa mzuri, unpopular, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba, nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Ili nikishaondoka waje wale wa kutafuta wachumba. Lakini kwa kipindi changu mimi nataka iwe kazi, ili kurahisisha uzalendo wa Kitanzania na kulinda rasilimali za Watanzania ili nchi iendelee kuwa nzuri. Hicho ndicho mimi naomba. Kwa hiyo niwaombe mawaziri na viongozi wengine, makatibu wakuu, kafanyeni kazi. Nimewapa hawa vyombo vya ulinzi hizi document, na ninyi muhakikishe mnafuatilia. Hakuna sababu ya kukaa mahali huna beam balance. Huwezi ukakaa mahali huna measurement instrument za counter check.
Hata hivyo, rais amesema atashangaa kama wale wote waliohusika na waliotajwa katika taarifa hiyo hawajakamatwa mpaka sasa hivi.
Wale wote waliotajwa, kwa mfano wale waliokaa miaka 20 na kitu pale Almasi pale, lazima washughulikiwe, na nitashangaa nikiwaona hata leo bado hawajashikwa. Ni lazima tufike mahali tupunguze huruma. Huruma ndio inatuua na ndio inawaua Watanzania. Inawezekana hata mishahara watu wangekuwa wanalipana mishahara mikubwa mno, mabilioni ya fedha haya. Hata spika usingekuwa unanisumbua. Pesa zimeisha, unajiuliza hiji nitoe wapi?
Wananchi wasingekuwa wanahangaika mbolea, kila mahali pangekuwa pameguswa, watu wasingekuwa wanahangaika madawa. Ukitangaza tu kwamba kuna matibabu ya bure Dar es Salaam, watu wanatoka mpaka Tanga wanalala pale pale, unajua kwamba kuna mahali kuna tatizo. Lakini fedha zinasombwa tu, dhahabu zinasombwa tu, almasi zinasombwa tu, inaumiza. Ninawaomba ndugu zangu, tushikiliane katika hili. Nchi yetu imechezewa mno mno, tumeonewa mno. Tufike mahali tuseme basi.